Yo, inakuwaje bana, hapo kwa safi kabisa, ni siku nyingine safi kabisa, masiku nyingine amazing sana, na kama kawaida bana, kila siku za wiki bana, we here kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambayo yanakuinspire. Na leo bana, we are so humbled, tuko mahali pengine amazing sana, ma location zingine amazing sana. Leo tuko ndani ya Nyota Entertainment, tumekuja kupiga mastori mawili matatu, alafu hapa pana mwanangu Mr. Davy Dee ametembelea Malindi na pia ametembelea Nyota Entertainment. So tutakuwa tunapiga story mbili tatu, atuambie bana ni shughuli gani ama ni biashara gani imemleta Malindi, alafu tujue inakuwaje. Uko poa?
Niko fresh sana bruda.
Habari ya leo?
Nashukuru Mungu niko poa, sijui wewe ndugu yangu.
Mwanzo niseme Bwana asifiwe, si ndio?
Asifiwe Mwokozi.
Uko poa?
Kabisa niko poa man.
Karibu sana Malindi.
Asante sana bana.
Nadhani umekaribishwa hapa Nyota tayari, ulikuwa ushafika, ulikuwa ushakaa, ushakula fresh, umetulia.
Nimekaribishwa, nimefika hapa. Wakaaji wa huku Malindi wakanikaribisha fiti entertainment hapa Nyota wakanikaribisha poa, MC King'ori akanikaribisha poa. So ni kujinafasi sasa kabisa.
Okay. Shughuli gani ambayo imekuleta Malindi mwanzo?
Actually nimekuja hapa kwa sababu ya interview, nilikuwa na drop a brand new song yangu ambayo nimefanya na my brother anaitwa Sheshe, na tumeilaunch pale live pale Sheshe, pale Lulu FM na imekuwa poa. Imekuwa fresh, tumekuwa na MC King'ori pale. Na tunashukuru Mungu, so tumemaliza pale ndio tukasema pia tutembelee studio tuangalie vile tunaweza fanya kazi, sababu unapotembea siku zote unafaa utembee uweze kuua ndege wawili kwa jiwe moja. So kwa hivyo tumekuja hapa tuone vipi, alafu tujue tunaweza fanya vipi kazi na watu wengine pia
Okay. Amazing sana. Nimeona ule mziki ambao umefanya na Sheshe.
kabisa.
By the way, mwanzo ulifikiriaje mpaka ukafanya kazi na Sheshe? Nadhani yeye ndio ni yeye amekushirikisha ama mlifanya tu kwa pamoja?
Ni kazi ambayo kwa sasa nimekuja na mchipuko mpya ambapo nashikana na wasanii wenzangu ambao tulianza nao kitambo, kwa sababu mimi muziki sijaanza leo, nilianza jadi ki. Sasa hii nimerudi tena nashikana mkono na wale watu ambao tumeanza nao muziki kitambo, kuhakikisha level yenye mimi niko pia wao wako, kwa sababu usiende mbio nyingi ukaacha wenzako nyuma. Mnapoenda kwa pamoja inakuwa rahisi zaidi. Kwa hivyo kazi hii ni kazi ambayo nilikaa chini mimi mwenyewe binafsi, nikampigia Sheshe, nikamwambia niko na project fulani ambayo itakuwa vizuri wewe ukiweka vocal pale. Alafu nikiwa Nairobi pale Sheshe akanitumania beat, nikaongea na producer kupitia simu. Na pale pale Sheshe akaorganize beat, nikatumaniwa, nikaandika ngoma. Immediately nilipoteremka Mombasa tulidondosha tu ngoma pale pale, within 3 days ngoma ilikuwa ishatoka. Na mpaka sasa ngoma inafanya fresh.
Okay, iko poa sana na napenda labda ile idea yako kumtafuta alafu kumshirikisha pia kumweka pia juu. Nadhani ni idea poa sana. Lakini si kitu ambacho kinafanyika sana na wasanii wengi sana.
Unajua sometimes watu wengi huchukulia ni ustar ama vipi vile, lakini siku zote kwamba ni kitu poa mimi husema, sababu once kazi kama hii tumefanya, ni kazi ambayo itamjenga ndugu yangu na mimi mwenyewe pia itanijenga, kwa sababu siku zote niufikirie baada ya miaka 3 inayokuja, nini huko nyuma ambayo utakuwa umefanya ya kuweka legacy. So vitu kama hizi ndio vitu ambazo sisi kama wasanii zinafaa tuwe tunafanya, not only me but mpaka wale wasanii wengine kule nje ambao ni wakubwa wanafaa wafikirie vitu kama hivi. Sababu ukifanya kitu kama hii baada ya miaka 3 4, hizi ndio vitu ambavyo watu watakuwa wanakukumbuka navyo. So kwangu mimi kufanya kazi na Sheshe, ni Sheshe ndugu yangu. Sheshe ni mtu ambaye tumejuana naye miaka mingi. So ninapofanya naye kazi kwangu mimi hainisumbui akili ati oh, nachukulia kawaida, inakuwa fresh tu.
Napenda sana. By the way, mara mingi wasanii wengi siku hizi ama baadhi ya wasanii Coast wana mentality kwamba ili ukitaka kutoboa ama ukitaka kuenda zaidi nini na nini inabidi uende Nairobi. Hiyo kauli unaionaje?
Hiyo ni propaganda, lakini pia naweza iunga mkono. Inaweza kuwa propaganda na pia naweza iunga mkono, kwa sababu inategemea wewe unapotoka mahali fulani unaenda hapo mahali fulani kwa lengo gani. Malengo ndio kila kitu. Kwa sababu wapo wengi wanaenda Nairobi na wanarudi wamekuwa wamebuma pale. Hakuna chochote ambacho kimefanyika. Na pia unaweza kuwa Mombasa lakini mentality yako, kwa ufupi ile mentality na kuondoa mahali fulani na kwenda mahali fulani, hiyo ndio kila kitu. Kuna watu wanatoka Nairobi wanakuja Mombasa, na kuna watu wanatoka Mombasa wanaenda Nairobi. Kwa hivyo wewe kinachokupeleka kule nini haswa? Na pale ndio hapo ndio kazi yenyewe iko. Lakini mimi kilichonipeleka Nairobi ni kazi. Mimi nimeenda Nairobi kikazi kule kwa sababu marafiki wengi wangu baadhi wako kule na tunaelewana nao vizuri, na upande wa kikazi tunafanya vizuri. So niliona ni poa nikienda kufanya nao kazi nikiwa nao karibu, itakuwa wanaweza nielewa fresh than mimi nikiwa Mombasa na tunafanya kazi, unaona long distance itakuwa pressure. So nikaona itakuwa fresh mimi nikifanya kazi na wao nikiwa karibu na wao itakuwa poa.
So tukilinganisha industry ya Coast na Nairobi, Coast industry ya huku unaionaje na Nairobi kulingana?
Sitaki kuiponda industry ya nyumbani kwa sababu home is the best always, lakini nataka kusema kwamba Nairobi is a international level, shelewa. Hapo Mombasa unaweza piga kazi zako zaidi ya kazi ya 50, lakini Nairobi unaweza piga kazi zako mbili na ikakuwa imekupatia distance. So ni wewe mwenyewe kama msanii ujue ni lipi unalolitaka katika industry unapokuwa kwenye muziki na lolote unalofanya. Jua ni lipi unalolitaka. Sababu wengine wanaingia kwa music labda anataka kuwa famous. Watu wengi wanaingia kwenye hii game wakiwa na malengo tofauti. So malengo ndio kila kitu, mimi naweza sema kabisa.
Okay. Ili tuwe na sound yetu nzuri ama ili mziki uwe mzuri, unadhani ni kazi ya msanii ama ni kazi ya producer ama ni producer na msanii wote washirikiane ili kazi itoke poa?
Kazi ni msanii na producer washikane. Kama msanii anaimba kitu ambayo haiko, producer anafaa akae pia pale chini amcorrect msanii wake. Ambaye msanii bana, hapo unavyofanya sivyo. Alafu mbali na hiyo pia producer anafaa jitume, sababu wajua mimi nashangaa sana utapata producer kwamba yani ashazoea kama ashasikia ngoma inaenda tu kama ni kapuka anabaki pale kwa kapuka. Fikiria kufanya kapuka unaoichanganya na kitu nyingine. Kuna producer fulani anaitwa producer Noiza. Juzi nilikuwa nimekaa naye chini. Nikamsikia kitu alikuwa anaongea, nikapenda point yake moja. Akasema David, mimi sasa nataka kufanya mziki tofauti. Nikamuuliza kwa nini? Akanisikizisha kazi yake. Nikamuuliza mbona umefanya hii mziki hivi? Akanambia ona hii mziki nimechukua style ya Mombasa ambao huku wanaita Mwanzele. Sasa ile Mwanzele ameifuse, anaifanya na Afro. So anaita Nzele Afro ama anaita Afro Nzele, anaita Afro Nzele. Actually ameipatia jina, anaita Afro Nzele. So ukisikiza ile ngoma unasikia ngoma inakaa ni Afrobeat, lakini ndani bado iko ime break, imeanza kwa Mwanzele. Sasa nikapenda ile idea. So napenda maproducer wote ambao tunafanya kazi nao, wao wanafikiria like hii ngoma nitai break vipi, hii ngoma nitaifanya iwe vipi. Apart from msanii kujituma kimawazo, like kwenye uandishi, pia producer wa audio au wanafikiria vitu kama vile like nikifanya kazi yangu hivi, hii kazi nataka niifanye, ikifika hapa nime break, imebadilika kwa kitu fulani chingine, itakuwa fresh. Ndio pale msanii hata pia audience kule nje wakisikiza ngoma hawatasikia ngoma. Ngoma nzuri ni ile ambayo iko na moments. So ngoma yako kama haina moments haitaleta shangwe. Fresh ngoma yako iwe na moments, na ikiwa na moments kila mmoja atakuwa anaifagilia ngoma yako.
Okay. Bana, David umekuwa king wa Mombasa sana kwa ukiingia kwa industry ya gospel. Umekuwa king sana kwa muda mrefu sana. Ukiulizia hata msanii ambaye anafanya mziki wa injili ama gospel sana sana wa Mombasa, lazima David ako kwenye ile list, lazima uwepo kwenye ile list bro. Na ukiangalia saizi kando na hiyo collab ambayo umefanya, umetulia sana. Sijui mipango ni gani ama kuna kupikwa, unapika sana ama mipango ni gani by the way? Nini umetuwekea jikoni?
Mpango mimi naweza sema ni kwamba mipango iko, ila tuwezi ongelea kwa sasa kwa sababu ya mambo mawili matatu, lakini mipango iko. Kunyamaza kwangu sijanyamaza kwa ubaya ati nyamazi, ni kwa sababu kama unapika pika na chakula kiive na chakula ukipakue watu wakikubali. Ndio unaona nimenyamaza, lakini unaona nimekuja na idea tofauti ya kwamba ni lazima nishikie wasanii wengine pia tufanye kazi na wao. Na si Sheshe peke yake. Nimefanya na watu wengine, nimefanya na msichana mmoja anaitwa Faith Mbesa, na very soon pia nitakuwa nadondosha project nyingine next. So na believe kila kitu itakuwa fresh. Na believe mambo yatakuwa poa. Hata wale wasanii wengine pia wako pale nje mtaani. Na mimi nitakutana na wao na bado tutafanya kazi na wao na itakuwa fresh.
Okay, ushaitapeliwa katika muziki?
Matapeli wako, kwa hivyo kama haujachangamka lazima boko utapigwa kama kawaida. Kwenye mziki mimi nishakutana na watu nikawapatia hata hela zangu kwa sababu tufanye kazi, na baada ya pale mtu anakugeuka na kuambia bro, anakupeleka tu, anakupiga machenga hapa na pale, lakini nafika wakati unapotezea tu, unapotezea na inakuwa fresh.
Okay, napenda hiyo sana by the way. Hii siasa unaionaje? Hii siasa ama hii serikali ambayo iko, unadhani sisi ama nyinyi kama ama wasanii labda tuseme wako mahali pazuri yani?
Mimi naweza sema serikali inafanya poa. Serikali yetu inafanya poa, na labda kuna watu hawajaelewa bottom up ni nini, ndio maana bado labda ndo wanapata shida. Lakini wapatie serikali miaka 3 hivi, mimi naweza sema hivyo. Mimi personally, si story ati oh watu umesikia mtu anaongea zi. Mimi personally nitakwambia patia serikali miaka 3, alafu wewe kama mwananchi wa Kenya utafurahikia, kwa sababu sasa hii ni kitu ambao Ni kitu mpya, hujaizoea, lakini once ukishaizoea na ukishaijua vile inafanya kazi, basi wewe mwenyewe utafurahikia. So mimi nitaambia watu patieni serikali miaka 3, wale wako pale nyumbani mnasikiza ama mnatazama, alafu baada ya miaka 3 kuja sasa uulize Davy Dee, hii serikali tumeipatia miaka 3, ni lipi ambalo ulikuwa unasema?
Okay.
Nitakwambia.
Au sio? Napenda sana. Nipe wasanii wawili ambao unaona wanafanya vizuri wa Gospel Coast by the way.
Mombasa okay, kwa sasa sote tunajaribu, acha niliekee swala wazi. Sasa hii kwa sasa sote tunajaribu, kwa sababu nikisema fulani anafanya vizuri nitakuwa nadanganya ati fulani anafanya vizuri, mtu anafanya vizuri. Sote tunajaribu kwa sababu kila mmoja ni kujituma, hali na mali, at least tuone tumefika wapi, lakini ile cha msingi zaidi ni kushikana mkono.
Okay.
Usiinuke ama usimame peke yako useme utaweza. Biblia inasema ama maandiko matakatifu anasema kwamba mmoja atakimbiza maelfu, lakini wawili watakimbiza 10 maelfu. Sasa ni wewe ingie kichwani mwako ujue, je, tutafanya vipi? So mimi nitasema kwamba Mombasa, for us to make a difference is us to come together, to work together as a family. Hapo ndipo Mombasa tutakuwa tunaweza. Lakini sio kwamba ujione kwamba watu umefika useme siwezi fanya kazi na mtu fulani ama siwezi kubali kuwa na mtu mwingine. Fanya kazi na wenzako, na kufanya kazi na wenzako tarajia positive vibe na itakuwa fresh.
Okay. Ili mtu awe rafiki wa Davy Dee, tukimalizia, ni mtu wa aina gani?
Ukitaka kuwa rafiki wa Davy Dee, kitu ya kwanza mimi nazingatia mtu ambaye si mtu mgonganishi. Usiwe mgonganishi, usichukue story ya Davy Dee alafu uende mpatie mtu mwingine story ya Davy Dee kwa njia mbaya. Unaweza kuwa umechukua story yangu alafu uenda kumpatia labda mtu mwingine, useme Davy Dee ako na hii na hapo utakuwa hakuna urafiki baina yangu mimi na utakuwa na chuki, kwa sababu vile nitakwambia, kwa mfano nikwambie wewe enda hivi alafu ufike pale upeane story nyingine. Unaona yule mtu atakuwa amepokea ile story vibaya, alafu ile siku atakutana naye yule jamaa atakuwa ananichukulia Davy Dee vipi, unaona? So mimi nitakwambia kama unataka kuwa rafiki yangu, wewe usiongee vibaya kunihusu, tutakuwa mabeshte tu fresh.
Okay. Tunaweza kupata wapi kwenye mitandao ya kijamii na pia unaambiaje mashabiki wako? Unajua mashabiki wanakufollow sana na wanatarajia mengi sana kukuhusu.
Kwa wale ambao wananifollow pale YouTube, Instagram, Twitter, kwa hizi platform zote digital platforms, mimi nitawaambia kwamba mzidi kunisupport, mzidi kuwa na mimi kwenye hii safari ya mziki wa Injili, kwa sababu si wote watu wameanza na imefika wakati wanakata tamaa, wanaona ni kama haiwezi. Lakini mimi nitawaambia mnishike mkono, na wale ambao wanajiuliza Davy Dee tutakupata vipi, unaweza nipata kwa namba zangu za simu, tunaweza ongea one on one na tukafanya vitu na tukafanya kazi. My number is 0729 611 714, 0729 611 714. Utaona namba hapo kwa kamera ama hapo kwa screen yako, alafu itakuwa fresh. Alafu kuna wale ambao wananitafuta kwa social media, utanipata kwa Twitter, utanipata kwa Instagram, utanipata kwa all digital platforms. Mziki wangu uko pale Boomplay, Spotify, utapata mziki wangu pale na itakuwa fresh. Facebook zote, yani mimi niko unanipata kwa jina Davy D, D A V Y space D E E pale, na inakuwa fresh.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako sana. Nilitamani sana by the way kupiga story siku moja na wewe.
Asante sana bro.
Nadhani Mungu ametenda mambo yake, au si?
Mambo ya Mungu fresh kabisa.
Mungu sio mtu.
Milima peke yake ndio haikutani, lakini wanadamu tunakutana kama kawaida.
Aha.
Pia mimi nimefurahi sana kukua kwenye issue yako, kwa sababu tumekuwa tukigongana kwa mitandao pale, lakini Mungu ni nani? Nashukuru sana.
Sure, all the best man. Na kila la heri. Utatafutana pia tupige exclusive nyingine amazing sana.
Asante sana bro.
Najua kuna story nyingi sana tunaweza piga ambao zitajaza screen nyingi sana, au sio?
Sana.
Bana, hongera sana G.
Sana ise. Asante sana bro.
One love. Bana, that was an amazing conversation, one of an amazing G, Mr.
Fit sana.
Davy Dee. Bana, unachohitajika kufanya ni kumfollow kwenye mitandao ya kijamii, unaona majina pale, na pia in case unahitaji kumtafuta, bana, muongee mawili matatu, nambari iko hapo. Alafu pia kumbuka sisi, bana, hii ni Shampuz Show. Inabidi unaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, unatufollow kwenye Instagram, YouTube na popote pale ambapo unajua, alafu unashare na marafiki, alafu tunazidi kupiga hii injili. Mimi kama kawa naitwa Shaban Francis, lakini kabla hujatoka mistari miwili mitatu kama sekunde 30 lazima atupatie, ama vipi? Haya, twende.
Mimi nataka mimi nianze na wewe, nianze na wewe, usiniache naanza na wewe, Ati hapo jana nililia, lia lia, ni hapo jana ndo nililia. Alafu ngoma mpya ambayo tumefanya na Sheshe inasema kuna mstari fulani ambao naupenda sana, inasema fukuza mapepo riswa, kanyaga shetani.
Riswa.
Yaani unasema, nikisema kanyaga shetani unasema rakata.
Rakata. Rakata, rakata.
Yaani unajua tumefanya ngoma ambayo inakaa Actually mtindo ambao tumekuja nao ni mtindo ambao umekuwa ukifanywa, lakini pia nilitaka watu wasi expect, wajua watu wana expect David atafanya afro, atafanya so. Sasa tulikuja na style ambao watu sijaifanya, ushaona. So ni mziki ambao najua kwenye background hapo unausikia mziki wenyewe. So mziki wenyewe yani tuliamua tufanye at least Lingala kidogo, kifalipupa falipupa, alafu ikuwe fresh.
Au sio?
So endelea kuburudika nao mziki hapo, alafu ikuwe fit.
Au sio? One love G.
Asante sana pia.
Wazi wazi.
Safi.